Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu aliyetupa nafasi na neema ya kuwepo siku ya leo. Ujumbe wetu wa leo unaitwa neema. Nitasoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele yangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono 300 urefu na mikono 50 upana wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema leo ujumbe wetu unaitwa neema. Kwenye Biblia sehemu ya kwanza ambayo tunaona neno neema linatokea ni baada ya wanadamu kuzidi na kuongezeka na kufanya mabaya machoni pa Mungu. Na Biblia inasema Bwana akasema, mwisho wa kila mwanadamu na mnyama umefika. Na gairi kama nimeumba, nitaua mnyama na wanadamu na kiumbe hai chochote ambacho kipo katika uso wa nchi. Wakati Mungu amekusudia hayo kuyafanya katika dunia yetu, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Lakini ukumbuke kwamba kabla Mungu, Biblia haijatuonyesha kwamba Nuhu amepata neema machoni pa Mungu. Mungu anasema nimegaili, nitaangamiza kiumbe hai chochote, maana yake na Nuhu akiwemo. Lakini Biblia inasema tena Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Maana yake wakati Mungu amekusudia kuyafanya yale mabaya yote ambayo ameyakusudia kuyafanya, kwa sababu wanadamu wamefanya mabaya, wametenda dhambi, wameziharibu njia zao, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Yaani inamaanisha kwamba wakati Mungu anaangalia uangamivu wa wanadamu, jinsi ambavyo atawaangamiza pamoja na wanyama na viumbe hai wote, lakini alipokuwa akimtazama Nuhu, alimtazama kwa macho ya neema. Akitazama wengine wote anaona mauti, anaona mwisho, lakini akimtazama Nuhu anayaona maisha baada ya kuangamiza kwake. Na ukisoma neno ya Mungu inasema tunaokolewa kwa neema wala si kwa matendo ya sheria, kuashiria kwamba kumbe wokovu wote ambao mtu anaupata huwa anaupata kwa neema.
Asili ya neema ni kwa ajili ya kuokoa, na unaposema kuokoa maanake iko hatari, na hiyo hatari unatakiwa wewe isikudhuru, inabidi utolewe, ndiyo neema inakuja kukutoa. Kwa hiyo kazi ya neema ni kwenda kuwasaidia watu ambao wako hatarini, kusaidia mazingira ambayo ni hatari. Ndio maana nasema tunaokolewa, maanake tukiingia hatarini ni neema inayoweza kututoa salama ndani ya hatari. Na ndio maana Nuhu ameingia kwenye hatari ya Mungu kuangamiza dunia yote, lakini kupitia neema Mungu anataka kumwokoa Nuhu. Sasa kama neno ya Mungu yanasema tunaokolewa kwa neema, na neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa kwa watu wote, kuashiria kwamba kila mtu aliyeingia hatarini Mungu anaweza akamtoa kwa njia ya neema. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anahubiri, alihubiri injili ya neema, injili inayoweza kuwaokoa watu kwenye kila hatari ambazo wameziingia. Ninajua kabisa kwamba inawezekana ziko hatari ambazo zimekuzunguka. Yako mambo ambayo unaona kabisa hapa siwezi kutoka. Nataka nikwambie hapo ndio neema inahitajika kukutoa. Kwa sababu neema kazi yake ni kumwokoa mtu kwenye mazingira yote ya hatari ambayo ameingia. Kama vile ambavyo Nuhu aliingia kwenye mazingira ya hatari, ni neema ilimwokoa. Lakini jambo la ajabu ambalo natamani tujifunze leo ni hili, ya kwamba japokuwa maandiko yanasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, lakini haituonyeshi kwamba aliokolewa tu. Hapana. Liko jambo la ajabu Biblia inasema. Jambo la ajabu ni kwamba baada ya Nuhu kupata neema machoni pa Mungu, Mungu anaanza kusema na Nuhu kwamba mwisho wa kila mwanadamu umefika, lakini ili wewe usifike mwisho, jenga safina. Watu wengi tunafikiri neema inamwokoa mtu juu juu tu. Unajikuta tu hewani hewani Mungu amekutoa. Unajikuta tu hewani hewani Mungu amekuhamisha kwenye shida ulionayo. Kumbe ndani ya neema kuna maelekezo. Na ndio maana siku za leo unawaona watu wengi wanahisi neema ya Mungu, wanahitaji neema ya Mungu, lakini wanashangaa neema iwaokoi. Mpaka wanaweza wakahisi kwamba mbona tuliambiwa neema inaokoa wanadamu, mbona mimi siokolewi na neema? Kumbe ndani ya neema kuna maelekezo. Maandiko yanasema Mungu kweli amepata neema ya kumpatia Nuhu, lakini anamwambia jenga safina. Hamwambii kaa ndani ya neema, jenga safina. Maanake yale maelekezo ambayo Mungu anampatia Nuhu ya kumtoa kwenye ile gharika, hiyo ndiyo neema yenyewe. Umeingia kwenye umasikini, yako maelekezo ambayo Mungu anaweza kukupatia kukutoa kwenye huo umasikini, hiyo ndiyo neema yenyewe. Umeingia kwenye kifo, kwenye magonjwa, yako maelekezo ambayo Mungu anakupatia, kupitia maelekezo hayo unatolewa kwenye magonjwa, hiyo ndiyo neema. Ndio maana unawaona watu kwenye Biblia wengine Yesu anawapaka mate, anawaambia nenda ukanawe, na wananao wanapona. Wameondolewa kwenye upofu, lakini kwa maelekezo. Ndio maana unaona kwenye Biblia Ezekiel alipokuwa anakaribia kufa, akaambiwa aandae mambo yake atakufa, lakini baada ya kumsihi Mungu, Mungu anamwelekeza Isaya, nenda ukamwambia hatakufa, achukue mkate na kipande cha siagi autumie ili aweze kupona. Sio tu kwamba Mungu anamuokoa hivi hivi. Wengi tuko tayari kuipokea neema, lakini hatuko tayari kuyapokea maelekezo ya neema inayoweza kutuokoa kwenye mazingira tulionayo. Ni kweli unasema neema inaweza kuokoa. Ni kweli unaamini neema ya Mungu inaweza kukusaidia. Neema ya Mungu inapokuja kwako unaijua? Unaiona? Unaigundua? Yale maelekezo ambayo Mungu anasema ili akuokoe kwenye mazingira ulionayo, unayajua? Au wewe unaijua neema ni nguvu tu ya ajabu itakayokushika ikubebe ikutupe? Hapana. Mungu anamwambia Nuhu, japokuwa umepata neema, lakini jenga safina mikono kadhaa na mikono kadhaa urefu, na utumie miti fulani. Ni kazi kabisa anaifanya, ni majukumu anayafanya, lakini ndio anaokolewa. Yaani katika majukumu hayo anayohangaika nayo ndio anaokolewa. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema, lakini yako maelekezo ambayo Mungu anayatoa ndani ya neema ambayo haya watu wengi huwa wanayakosa. Wako tayari kuiamini neema, Wako tayari kuipokea neema, lakini Mungu anapotoa maelekezo ndani ya neema hawako tayari kuyapokea. Yesu alikuja na neema, lakini aliwaambia watu tubuni. Kwa nini asiwaokoe tu? Akawaambia tubuni. Maana yake anajua kabisa Mungu anaweza kumwokoa mtu kwa neema, lakini yako maelekezo ambayo Mungu ameyatoa ili kumwokoa mtu. Nakumbuka siku moja rais wetu aliyepita Magufuli alitoa maelekezo yenye neema ndani yake. Walikuwepo watu ambao walikuwa na kesi mbalimbali za uhujumu uchumi ambao walitakiwa wafungwe na wawe kwenye mazingira mabaya sana. Lakini rais akasema, hebu nendeni mkawasikilize, kama inawezekana wakalipa hayo madeni ambayo wanadaiwa, walipe na waachiwe huru. Yaani wanauona uhuru, maana itakiwa wasiwe huru kabisa. Wakikutwa na hizo hatia inabidi wafungwe, lakini rais anasema mnaweza msifungwe lakini mlipe. Yaani unaona mlango kutokea, lakini ndani ya mlango kuna maelekezo. Wengi tuko tayari kuipokea neema, lakini maelekezo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya hiyo neema watu wengi hatuyapokei. Na ndiyo maana tunaingia kwenye shida mbalimbali na tunafia humo, tunapotelea humo, kwa sababu hatupokei maelekezo yanayoileta ile neema kwenye uhalisia. Ni kweli Nuhu aliokolewa kwa neema, na wewe unatamani Mungu akuokoe kwa neema, lakini usisahau kwamba Nuhu alijenga safina. Je, wewe kwenye hiyo tatizo na changamoto ambayo umeiingia, umejenga safina ya kukutoa, ambayo hiyo ndiyo neema ya Mungu kwako? Mungu alikwenda kumtoa Lutu ndani ya Sodoma na Gomora, lakini bado alimpa maelekezo, pita njia hii, unapokwenda usigeuke nyuma. Anamuokoa, lakini ndani ya wokovu wake yako maelekezo. Ni kweli Mungu anaweza kuwaokoa watu kupitia neema. Leo Mungu akufungue ufahamu, usiamini kwamba utaokolewa kwa neema hewani hewani tu. Yako maelekezo yanayokupasa uyajue ili uweze kuokolewa. Na ndio maana watu wote unaowaona Mungu aliwaokoa, kitu kikubwa walichokuwa nacho walikuwa wanasikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Ukijifunza kusikia ni rahisi kupokea maelekezo ya neema. Lakini unataka kupokea neema kama nguvu fulani ya ajabu itakayokubeba tu ujikute umepona, ujikute umebarikiwa, ujikute umefanikiwa, utaendelea kukaa miaka na miaka, hautaona badiliko kwenye maisha yako, kwa sababu neema inayookoa wanadamu ina maelekezo ndani yake. Yako maelekezo Mungu anayatuma ndani ya watu kwamba mwambie yule nitamponya, lakini akifanya hivi. Ndio maana unakuta watu wengi leo, kwa nini Mungu anashindwa kuwagusa? Kwa sababu wanakwenda kwa Mungu ila hawako tayari kupata maelekezo. Wao wanachokitafuta ni kupona. Yaani unakwenda hospitalini, unaambia daktari nitibu, daktari anakuambia kabla hujatibiwa nenda pale reception, nenda kaandikishe. Hutaki kuandikisha, nenda kaongea na nesi, mwambie ugonjwa wako. Hutaki, unachokitaka wewe kutibiwa. Nakwambia hivi, huduma inaweza ikawepo lakini ukaikosa kwa sababu haujafuata maelekezo. Na Mungu anaweza kukusaidia kabisa na ukaenda mbele zake, anapokupa maelekezo uyafuati, utashangaa umeishia kutokupata majibu. Na ukaanza kumlaumu Mungu, mbona mimi nilikwenda kabisa, nikaomba vile vile, nikaita vile vile, nikafanya vile vile. Swali linakuja, ulifuata maelekezo ya neema inayoweza kukutoa kwenye hayo mazingira uliopo? Neema inaokoa, lakini tafuta kujua unatakiwa ufanye nini ili hiyo neema ikuokoe. Kuna mambo ambayo Mungu anatoa kama maelekezo. Kuna wengine ili Mungu awaokoe anaileta neema ya kuwaokoa, lakini anawaambia samehe. Wako watu wana vinyongo ndani na huku wana magonjwa, wanaambia Mungu niponye, lakini bado namchukia fulani. Na Mungu amekuja kwako amekwambia samehe, na hauko tayari kusamehe. Unashangaa miaka inaenda hauponi kwa sababu hujafuata maelekezo ambayo Mungu amekupatia ya kukusaidia kwenye mazingira ulioingia. Kuna wengine Mungu anataka kuwaponya na kuwaokoa, anawaambia waone walivyo na hatia, watubu dhambi zao, hawako tayari kutubu. Ndio unashangaa mtu miaka inakwenda wokovu hauoni. Wako wengine Mungu anataka kuwaokoa, lakini ndani yao hawana upendo. Mungu anajaribu kuwaambia kwamba hii ni kuokoa kwenye mazingira haya, jifunze kuwa na upendo. Moja ya vitu ambavyo watu wengi Mungu hawaokoi kwenye uchumi, wanataka Mungu awape wakati wao sio watoaji. Hiyo lazima nikwambie ukweli kabisa. Kuna neema nyingine huwezi kuipata kwa sababu wewe hauko tayari kufanya, uko tayari kufanyiwa tu. Wengi wanaomba wakiombwa hawataki. Hiyo Wao ni waombaji. Yaani kuna mtu ni ombaomba, akija anayeomba hataki kumsikiliza. Ndio maana unakuta watu wengi ambao Mungu aliwaokoa kwenye upande wa uchumi na kwenye upande wa changamoto wa kifedha na vitu vingine, kuna sehemu aliwajaribu swala la kutoa, kwa sababu alitamani kuna maelekezo yapate ili akusaidie. Kwa mfano, Eliya yule mwanamke alikuwa ni mjane, kabaki na unga kidogo, anaambiwa kwanza kaniletee chakula nile. Mwanamke anasema umebaki unga kidogo tule na mwanangu tufe. Anasema Bwana ameniambia kanipikie mimi kwanza, ndipo utakapoweza kula huo unga miaka yote ambayo unaishi hapa. Kwa nini anapewa maelekezo haya? Ndiyo neema ya kumuokoa miaka yote, lakini kuna jambo anatakiwa afanye. Tujifunze kuelewa kwamba neema ndani yake ina maelekezo. Tusiishie tu kuanza kuamini kwamba neema inaokoa. Neema ndani yake ina maelekezo. Kwa hiyo kama unaamini neema inaokoa, usiamini tu inaokoa bila maelekezo. Wako watu wengi leo wanaishi maisha wanayoyajua wao, wanaishi maisha ya dhambi, maisha ya uongo, maisha ya hasira. Ukimuuliza vipi, anasema tunaokolewa kwa neema. Ndio maana Paulo anasema tuzidi kutenda dhambi kwa sababu neema ipo. Anasema hapana, si tulioifia tunawezaje kuishi katika dhambi? Akionyesha kwamba neema haiendi kwa mifumo hiyo. Ndani ya neema kuna maelekezo. Uko tayari Mungu akutoe kwenye shida yako? Wanakuja mtu ana njaa, anakuomba shilingi 500, hauko tayari kuiachia. Lakini unamwambia Mungu, naomba unipe hela ya kuweza kulisha familia yangu mwezi mzima, wakati huwezi kumlisha mtu mwenye njaa kidogo tu. Neema ina maelekezo. Chochote unachomwomba Mungu akuokoe, sikiliza kwa makini Mungu anakuambia nini ili aweze kukutoa. Hakuna mahali ambako mtu ameingia kwenye shida Mungu hajasema maelekezo. Yako maelekezo. Kuna kitu Mungu amesema ili akuokoe, na hapo ndiko ambako wengi wamestaki. Kuna safina ya kujenga ili uokolewe na Mungu, lakini wengi wamestaki hapo kwa sababu hawajui wanatakiwa wajenge safina ili Mungu awaokoe. Mungu akusaidie na akufungue ufahamu na akupe neema itakayoweza kukuokoa kwenye kila mazingira ulioingia. Nataka nikwambie, yeyote anahitaji kuokolewa na Mungu, iko neema inayookoa, lakini ndani ya neema yako maelekezo. Ukifuata maelekezo utaona uzuri wa neema. Neema iliyomwokoa Nuhu ilikuwa na maelekezo ndani, alipoyatii Bwana akamwokoa kupitia neema hiyo. Na wewe nataka nikwambie, iko neema ambayo Mungu amekupatia, lakini ndani yake na maelekezo. Ukiyatii hayo maelekezo utaona msaada wa hiyo neema ambayo umeitafuta kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.